Mamdogo hapa alikuwa na swali. Eh? Karibu dada kwa swali lolote kwa ajili ya Vanilla. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Atu.
Una Atu.
Atu.
Atu, unatokea
Buhongwa Bulale.
Bulale. Bwana, leo tuko na Vanilla hapa kwenye daladala tour. Una swali lolote la kumuuliza Vanilla na umejisikiaje kwanza ulipopanda kwenye daladala ukamkuta VanillaMusic?
Nimejisikia vizuri ila nilikuwa sielewi hii tour inahusika na nini kwanza. Ndio swala la kwanza ambalo nilikuwa nishamuuliza, aliniambia atanijibu. Yaani inahusika na nini, lengo ni nini, au ni sehemu ya kujitambulisha katika sehemu yake ya usanii.
Bwana Spana, swali kutoka kwa dada anauliza, anataka kujua daladala tour ina lengo gani? Ina lengo gani? Dada anauliza pale kwamba daladala tour ni nini, ina lengo gani na kwa sababu gani na ina faida gani hasa?
Daladala Tour, lengo kubwa la Daladala Tour, unajua mimi kama msanii na sio watu wote wananifahamu, lakini kuna wale ambao wananifahamu na wanasupport mziki wangu, wanasupport kazi zangu. Ni lengo tu la kukutana na watu ambao wanasupport mziki, either wanasupport mziki wao wananifahamu au hawanifahamu, lakini ni watu ambao wanapenda mziki kwa namna moja au nyingine, wanasupport harakati za mziki. Nimechagua kufanya tour ya daladala kwa sababu kwanza, umeona kama humu kwenye daladala mwanangu hapa dereva anakuambia kuna mziki, amefunga mziki wa maana sana. Ni kwa sababu anapenda mziki. Mpaka amefunga mziki, katoa hela yake anafunga mziki kwa sababu anapenda mziki. Kuna zile daladala pia ambazo unakutana wameweka picha za wasanii. Zile picha sio kwamba wanapewa bure au wasanii wanawaletea wanawapa bure. Ni kwamba wametoa hela yao kwenda kuchapisha ile picha ya msanii na bado wanakuja kubandika kwenye gari zao. Kitu ambacho wangeweza hata kuweka picha zao hapo nyuma na ikawa tu fresh. Hao yote ni mapenzi, lakini ukiangalia mwanangu hapa akiamsha chombo labda saa 12 asubuhi, akienda kupaki labda saa 6 usiku, ana muda mchache sana. Ukisema hata kama umeandaa concert yako unafanya hapa, si rahisi kuhudhuria kwenye concert. Lakini ni mtu ambaye unakuta anakusupport na anapenda kazi zako, lakini schedule na muda wake wa kazi haumruhusu kuja kuenjoy na wewe ukiwa una perform. Kwa hiyo ni namna pekee ambayo nimeona naweza kwa namna moja au nyingine inaweza kuwa ni kitu kizuri ku appreciate support yao na pia kuja kuongea na watu ambao wana support pia abiria. Kuna abiria ambao humu wananifahamu, wamepanda, wanajua Vanilla anafanya nini, anatokea wapi, na wengine wapo humu wanajua kwamba leo kuna daladala tu ambao wananifuatilia. Lakini hawa tunakutana nao wapi zaidi ya kukutana nao kwenye daladala? Tutapiga story, watauliza chochote ambacho pengine wanataka kujua kuhusu mziki au kuhusiana na chochote. Kwa hiyo daladala tour iko kwa ajili ya kuenjoy na watu ambao wanapenda mziki, watu ambao wanatamani kujua chochote kuhusu mziki wanaweza kuuliza chochote. Hilo ndio lengo kubwa.
Bila shaka dadangu hapo
Kujibu au bado kuna kitu kinamisi?
kuna okay.
Sasa unasogea na wewe sasa.
Lewa na nimeelewa vizuri. Ila kingine nadhani ni sehemu moja ya kufanya hivyo kuuza vipaji kwamba afahamike, ndio nilichokielewa kupitia hivi. Binafsi nilikuwa simfahamu, niongee ukweli, nilikuwa simfahamu. Ila ni vizuri naye angejielezea kwamba labda lakini nazungumzia kwa upande wa kupromote kazi zake. Sasa anaweza akatuelezea labda anatumia labda YouTube hivi hivi hivi, ili na sisi tuendelee kufanya nini, kumpush ili afike sehemu.
Pate show kwanza. Lolote kwa VanillaMusic anakaribishwa kuuliza chochote. Mwamba hapa hivi ana swali. Sasa
Mi na swali kwa VanillaMusic. Kwanza naitwa Sai Classic Official. Swali langu ni changamoto zipi Vanilla ambazo unakutana nazo kwa wakati huu kwenye mziki wako?
bwana jamaa anauliza changamoto ambazo unakutana nazo sasa kwenye muziki wako.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi kwa sababu cha kwanza, unajua mazingira ya ufanyaji kazi, kuna muda unaweza ukawa na idea ambazo zinahitaji pengine vitu vingi sana ambavyo vinakuwa havijakuzunguka, lakini changamoto kubwa ambayo unakutana nayo sasa hivi ni kujua. Mwanzo nilikuwa na changamoto nyingi sana kabla sija sign The Kings. Kulikuwa na changamoto ya mimi kurekod, yani nawezaje kurekod, nawezaje kuwafikia maproducer, pengine maproducer wakubwa kina Aba, kina Estukizi, kina nani. Lakini kulingana na mapambano hiyo stage ikaisha, kwa sababu kila stage ina changamoto zake.
Changamoto hiyo tukaweza kuivuka, tukaweza kupata access ya kurekodi. Lakini sasa hivi changamoto ambayo naweza nikasema changamoto kubwa sana ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya kazi, yaani ni product gani ambayo unaweza ukaachia watu wanahitaji sokoni. Unajua hakuna changamoto kubwa sana ambao wasanii wanaipitia kama ni kujua ni wimbo upi aachie, wimbo upi uachie ambao watu wataupenda, kwa sababu unakuta una nyimbo labda 50, katika hizo nyimbo 50 atakuwa aachie wimbo mmoja ambao inabidi uwe na uhakika nao watu wataupenda, au ni kwamba tu watasikiliza wataona ah. Kwa changamoto ya selection kwa sasa ndo inaweza ikawa inanisumbua sana, hasa pale unapokuwa na nyimbo nyingi. Unajua ukiwa na nyimbo chache na ndo zilizopo, unasema tu ni kwamba hii nyimbo ndo iliyopo, acha iende. Lakini ukiwa na nyimbo nyingi, changamoto kubwa inakuwa ni selection.
Sawa. Kwenye swali hapo mimi naongezea, umesema selection. Selection maana yake tunaamini kwamba kila msanii kuna sikio analoliamini. Kwa mfano wewe ni sikio gani pale pale Kings ambalo unaliamini kwamba nikitoa kazi huyu atanisikia kwa uzuri kabisa, atanipa comment nzuri?
Sasa hapo ndo maana tunakuja tunatofautiana. Kwa mfano unaweza ukawa na nyimbo 5 na hao watu watano, kila mtu akapenda wimbo wake. Umeona? Kila mtu akapenda wimbo wake. Kwa hiyo unakuja pale pale kwenye ubishani wa kuanza kutafuta ni wimbo gani mtaachia, kwa sababu kila mtu anakuwa na wimbo wake ambao anaupenda. Kila mtu anaona huyu ndio wimbo ukiachia utafanya vizuri. Kwa hiyo changamoto inabaki pale pale, mwisho wa siku sasa inabidi tu mkae kwa pamoja mseme bwana, hatuwezi kupeleka nyimbo zote, lakini huu angalau uanze, pengine unaweza kufanya hivyo. Yeah.
Ngoma gani ambayo ushawahi kufanya kukulipa kuliko ngoma zingine na ngoma gani ambayo unaipenda wewe?
Aha, swali zuri kamanda wangu. Mimi sikupingi. Wimbo ambao nishawahi kufanya na ukanilipa, nitazungumzia kwa engo mbili. Kuna kufanya project ambayo ikakulipa kwa kukuongezea thamani au nafasi katika kile ambacho unakifanya. Kwa mfano mimi hapa naweza nikahitaji project ya Utu, wimbo wa Utu ambao ameimba Alikiba. Ni wimbo ambao mimi umenipa thamani kubwa sana. Kwanza umeniaminisha kwa watu kwa sababu ni wimbo ambao nimeuandika na
Ingia mama, unaogopa?
Kitana makamera
ukauimba na ukafanya vizuri. Mpaka leo ukiusikiliza unasikia ni kama wimbo ambao utaendelea kuishi na utaendelea kuishi. Kwa hiyo ni mmoja kati ya kazi ambayo nimewahi kuifanya na ikanipa matunda na kuaminika. Pengine inaweza ikawa ni katika 100%, inaweza ikawa ni 75% za kuchangia mimi kuwa signed Kings.
Wanaogopa na wasiwasi, bure ingieni.
Lakini baada ya pale wimbo ambao mimi nimeufanya na umeonyesha mafanikio mazuri zaidi ni wimbo wa Sijazoea.
Jamani, abiria hojini maswali, yani ni ruksa pale mnahoji
Wimbo wa Sijazoea umetokea kupendwa na watu wengi sana.
sikia, hojini hapo kama mnaogopa kama
Alafu ukiniuliza mimi ni wimbo gani ambao naupenda, mimi napenda nyimbo zote, lakini wimbo ambao naupenda sana ni wimbo ambao unaitwa Unanistiri.
sasa
Wimbo wangu Unanistiri ambao uko kwenye list ya
Waelekeze kwanza ni nani?
huyu ni Vanilla, tupo na Vanilla MC wetu mkubwa sana hapa Mwanza, Mwanza, sio Mwanza, Mwanza, Afrika nzima.
Kings. Huo ni wimbo ambao ni favorite sana, ni wimbo yeah. Swali lako nimekujibu vizuri au una swali jingine?
Ni hivi jamani, abiria, tupo na Vanilla, umuongee naye mhoji maswali, si ndio?
Kwanza kabisa sijawahi kuachia album, nina EP peke yake na mpango.
Watu mnaogopa ogopa wakati mko na msanii mkubwa, mnaanza mnaanza.